Kikao ambacho kilifanyika Dar es Salaam jana tarehe 31, ambao wana viongozi hawa chama cha Chadema pamoja na ACT Wazalendo walizungumzia kutokuridhika na matokeo ya huu uchaguzi uliofanyika juzi baina ya ZEC na NEC, kwamba wamewataka wanachama wao kama kuandamana tarehe 2. Kwa hivyo mimi nazungumza kwamba kwa huu mkoa wa Kaskazini Pemba, kwamba tunawataka wananchi kwa ujumla ni kwamba ikiwa kuna wananchi au viongozi wao kama hawakuridhika na matokeo, nchi na sheria hii ni kwamba ni vyema kwamba wao hawakuridhika na matokeo hayo, basi wakate rufaa waende mahakamani. Lakini kuambia wanachama kama ingie barabarani kufanya maandamano haya ambayo ni haramu. Kwa hivyo kwa ujumla kwamba wananchi na wasi kwamba wasifuate nini utaratibu wa kufanya maandamano, kwa sababu sasa hivi nchi iko katika utaratibu mzuri sana. Sasa ni vyema kabisa mtu yote atakayejaribu kufanya kujikushanya kwa ajili ya maandamano, kwamba sisi tumejipanga kwamba mtu yote atakayejaribu hivyo kama tutamkamata na tutatumia sheria kali. Kwa yote atakayepinga haya ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba tutachukua hatua kwa mtu yote atakayefanya hivyo, kwamba anakiuka utaratibu. Mtu yote ambaye hakuridhika na hayo, basi ni vyema kwamba akakata wakaenda mahakamani kukata rufaa, sio kujaribu kufanya mtindo kama ambao utahatarisha usalama wa nchi. Sasa ni vyema kila mmoja abaki nyumbani kwake kwa siku ya kesho tarehe 2 ili kuepukana na haya. Atakayejaribu kutembea barabarani kujikushanya kwa ajili ya maandamano, basi hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mtu atakayejaribu kufanya hivyo.